Speaking of gunduzi Traveler Bank, kama ambavyo umegundua kuhusu mtandao wetu wa Instagram Crown FM kufikisha followers milioni 1, nataka nikwambie kwamba leo tunaangalia gunduzi za vitu mbalimbali, vitu vikubwa vitatu ambavyo kama kijana naamini unavitumia kwa namna moja au nyingine, na kama bado hujavitumia kuna vitu utavitumia tu. I believe that. Umenielewa? So kitu cha kwanza tunazungumzia gunduzi ya mitandao ya kijamii.
Oh yeah. Okay.
Umenielewa? Na mitandao ya kijamii hiyo hiyo ndio leo imetuheshimisha Crown Media, au sio?
Yeah.
Exactly kakaangu. Tunaangalia pia gunduzi noma.
Insta vepe.
Tunaangalia pia gunduzi za mfumo wa elimu mitandaoni, nikiwa na maanisha ya online learning.
Online
Exactly. Vijana wengi wanafanya hizo mbanga ambao wako busy na vitu kama hivyo, lakini pia kuna kitu kinaitwa microfinance traveler, mikopo midogo midogo.
kabisa.
Vijana ndio tupo humo, yani kukopa vitu vidogo vidogo kuhakikisha tunafanya mbanga zetu zinaenda, lakini pia inabidi tuijue isa nani aliyefanya hizo gunduzi akaja kutuheshimisha, kwa sababu tungekuwa tunapata shida sasa hivi kama hatuna mitandao, kama hatuna mikopo, kama hatuna online learning na vitu kama hivyo.
Yeah.
So issue ya kwanza kabisa ni ugunduzi wa mitandao ya kijamii. Nikiwa na Energy kutoka Smirnoff, naomba nikwambie kwamba mitandao ya kijamii ni majukwaa ya kidigitali ambayo yanawezesha watu kuweza kuwasiliana, kushirikiana maudhui na kujenga pia mahusiano. Hii ilianza kuenea zaidi mapema miaka ya 2000 kupitia majukwaa kama Friendista, umeelewa? Achana Insta, Friendista. Yaman, kulikuwa na platform kama MySpace, kisha ikapanuka na kuwa maarufu zaidi kupitia Facebook 2004 kama mnakumbuka vizuri, Twitter mwaka 2006, Instagram mwaka 2010 na TikTok mwaka 2016. So mitandao hii imebeba namna watu wanavyowasiliana, kufanya biashara, kupata habari kama ambavyo tunafanya Crown Media, lakini pia kushirikiana kwenye harakati nyingi sana za kijamii. Ndio maana yale ma hashtag kwamba mtu anaweka hashtag sijui kitu gani, hashtag kitu gani, hizo zote ni kwenye harakati za kuweza kupush mbanga za kijamii. Kwa hiyo huo ndio ugunduzi wa mitandao ya kijamii Traveler Bank.
Oh yeah. Sasa bana, wana tunapenda kukamata do pesa au vipi bana, chenchele ina majina mengi sana.
Okay. Ha.
Kuna namna lakini kuna namna ambavyo ukifeli tunakwenda kukopa.
Mtonyo. Yeah.
Unielewa bwana?
Booster kidogo bwana, unatoka ni boost hapo kiasi kadhaa.
Bana, inakuwaje? Na hata watu matajiri pia nao wanakopa vile vile.
Yeah, kaka.
Unanielewa? So natamani kuweza kuwajuza kitu kidogo kuhusiana na ugunduzi wa mikopo midogo midogo.
Yeah.
Unanielewa bwana, microfinance, umenielewa bwana? Kwa hiyo kuna namna ambavyo unatakiwa uweze kuelewa kwamba mikopo midogo midogo ni huduma fulani hivi za kifedha, lakini hizi ni zile mikopo ambazo zinatolewa kwa watu wa kipato fulani cha chini.
Yeah.
Unanielewa? Ama wafanyabiashara wadogo wadogo hao, unanielewa? Ambao of course watu wanajitafuta na mitaji ya milioni, milioni 2, milioni 3 mpaka 5, mwingine 600,000 na nini, anauza vitu fulani fulani chuo, anafanyaje sijui.
Ambao Gen Z ni wengi sana. Yeah. Yeah man. Yeah. Yeah. Yeah man.
Unanielewa bwana? Yuko zake pale Karume, yuko Mwenge hapa na kibanda chake mishemishe.com.
Kabisa. Mishe mishe yani.
Unanielewa bwana?
Ha?
Unanielewa bwana? Kwa hiyo kuna namna ambavyo unataka uweze kuelewa. Hawa hii mikopo inatolewa kwa hawa wafanyabiashara dogo dogo na watu wenye kipato cha chini. Kwa sababu gani?
Yeah.
Kwa sababu kuna namna ambavyo unajua hawa ndugu zetu wanakuwa hawawezi kupata huduma fulani kutoka benki za kawaida.
Yeah.
Unanielewa? Benki za
Kuna watu wakwambia duwe na thamani sijui ya milioni ngapi ndio tunakupa eh.
kiwanja sijui na nini, unanielewa?
Yeah, yeah.
So unakuta mtu ni kiwanja chenyewe ndo mimi au vipi? Mimi ndo kiwanja unavyozunguka, unanielewa bwana? Inakuwa vipi? Dhana hii ilianzishwa na jamaa mmoja anaitwa Muhammad Yunus.
Mto maana kabisa.
Muhammad wa jina wangu, kupitia Grameen Bank, sehemu moja huko panaitwa Bangladesh.
Yeah. Hatari.
Yani uko elewa, ukisikia Bangladesh unajua mikopo.com.
Si ndio?
Unanielewa sijui. Na ilikuwa mnamo mwaka 1970. Lengo lake kubwa ilikuwa ni kusaidia watu kuwainua kiuchumi kwa kuwapa mitaji midogo midogo, kuanzisha au kuweza kukuza biashara zao. Unajua kuna mtu anaweza kuwa tayari na biashara, ameshaianzisha, anasuasua hapa katikati, mtaji unayumba yumba, kuna vitu fulani haviendi.
Yeah. Yeah. Na anaona kabisa watu wameshaanza kuielewa ile biashara.
So tunamfund kidogo ili ile biashara tuweze kuiboost.
Yeah.
Jamaa endelee kushikilia hapo hapo, asiwe kila siku akija anaombaomba bia kwenye bar.
Yeah. Sisi Smirnoff tunataka tununue.
Unanielewa bwana?
Yeah.
Unanielewa bwana? Haiwezekani. Na naweza nikasema mfumo huu umeenea duniani kote sasa hivi, hasa Afrika pamoja na Asia, na unachangia maendeleo mengi sana ya kiuchumi kwenye jamii zetu, kwa sababu kuna wamama wa baba ambao ni wajasiriamali wadogo dogo, ambao vijana, unanielewa bwana, ambao wamenufaika na mikopo midogo midogo ambayo imekuwa ikitolewa na hizo microfinance mbalimbali.
Vijana. Microfinance. Na naomba niseme basi traveler na vijana wengine huko nje, usione noma kukopa, kwa sababu watu wameanza kukopa toka 1970. We nani?
70 babu. Wewe 2025 unaogopa? Acha babu, watu wamekopa akiwa hawaelewi. Yaani wewe kopa hata kama hujui utalipaje.
Watu wanakopa Mabangladesh huko, we nani huko Bongo?
Uko Vingunguti unashindwa kukopa mbuzi.
Crown Media.
Noma sana.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.